Saitaba nilinunua mwaka 2017. Nikakaa kwa makubaliano tuliyemkuta eneo la shamba ni mwenyekiti wa kijiji cha Saitaba. Ndio aliyetuuzia kiwanja. Alivyotuuzia kiwanja akasema ni mmiliki halali wa hicho kiwanja. Tukaenda nikanunua saizi ya eneo langu kwa milioni 6 na tumelipana pesa ofisi ya kijiji kwenye ofisi yake kama mwenyekiti wa kijiji. Alivyopokea pesa zangu akasema hamna shida yoyote, tukaandikishana kwa mwanasheria, tukamalizana. Mimi nikakaa kwa tayari kwa ajili ya kujenga nyumba yangu. Nilivyonunua nikaendelea na ujenzi, baadaye nakuja kuambiwa mimi ni mvamizi. Baada ya muda tena kukaa muda mrefu, maana hii kesi ina miaka 3 sasa. Kuanzia 2017 mpaka miaka 3 sasa ndio inayo, na kuja kuambiwa mimi ni mvamizi. Tayari sasa tunaambiwa tunavunjiwa nyumba zetu tarehe 29, yani wiki inayofuata tunavunjiwa nyumba zetu. Na aliyetuuzia yuko hai na yuko hapa sasa. Yuko hai. Uzuri ni kwamba tulivyomfuata akasema hajakataa. Bibi anachotaka yeye, anachotaka ni hela yake ambayo iko kwa mwenyekiti. Na tumeenda tumesuluhisha, wazee wamekaa, bibi tumekaa naye, akasema anachotaka ni hela yake. Haya, wajukuu wa bibi nao wakasimama kwamba anataka nyumba zetu zivunjwe, wauze ardhi kwa bei nyingine wanaotaka wao, sio ile bei ya zamani. Kwamba sasa hivi wanataka milioni 70 na kila mtu amenunua kwa pesa yake anayotaka. Ndio nilikuwa tunataka jamani, tusivunjiwe nyumba zetu kwa sababu wanaohusika wapo na wanajuana na wamepeana wenyewe, wanajuana. Hii ni tabia ya Waarusha, wanajuana wenyewe, wanajuana kabisa. Sisi tunachoomba tusivunjiwe nyumba, maana sina hata hela kununua mara ya pili, nalala na njaa, naamka na njaa, sina hata hela ya kubadilisha mlo. Alafu saa hizi mimi naambiwa navunjiwa nyumba, hata sijamaliza hata ile nyumba. Navunja, naanzaje kununua kiwanja mara ya pili na wakati aliyeuza yupo? Wapo na wanajuana hao Arusha. Ni mimi mwenyewe ni Mwarusha, lakini wanajuana, kila kitu kinaelezeka kabisa. Hebu naomba jamani, istopishwe hiki kitu, tusivunjiwe nyumba zetu ili tupate suluhu ya hili jambo. Maana anachotaka bibi ni pesa zake. Aliyetuuzia ni mwenyekiti wa kijiji. Shamba sisi tuliingia pale tukijua shamba ni la mwenyekiti, kumbe ni la bibi. Yeye amesema amempa sehemu nyingine auze, sehemu nyingine hajampa auze. Lakini watu wengine wana uhalali, sisi hatuna uhalali. Kwa maana kwamba huyu mwenyekiti kaingiza tamaa, kwa mujibu wanavyosema wao kwamba hajakabidhiwa, ila sehemu nyingine alizokabidhiwa wanadai hela alifikisha, hela nyingine ili za kwetu hajafikisha. Na kakaangu nikwambie, mimi ndio wa kwanza kuingia kwenye ile ardhi. Sasa hatujui hela ya nani haijafika au ya nani haijafika, kwa sababu wale walikuwa nakaa tu kupokea nini hela kwa mwenyekiti. Sasa nani anajua hela ya nani haijafika, ya nani haijafika?
Mimi nimenunua kiwanja changu, lakini kikaja kuwa na mgogoro. Nimenunua kiwanja mwaka 2019 na nikaanza ujenzi, nikaweka makazi ya kudumu, nimejenga nyumba na naishi na familia yangu. Sasa ni mwaka wa 4 naishi na familia yangu. Lakini baadaye ikaibuka mgogoro kwamba tumevamia lile eneo. Sasa tukashindwa kujua kwamba tumevamia kivipi eneo, na wakati tumefanya biashara na mikataba yote ya kisheria tuliandikishana, na aliyeuza ni mwenyekiti, ni mtu mkubwa mwenye nyadhifa ya serikali kabisa, ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, ambaye yeye ndio alipaswa kujua mipaka ya kijiji ni wapi, wapi pana migogoro, wapi hapana mgogoro. Lakini baadaye tukafanya biashara na mtu yule, alituaminisha kwamba eneo ni la kwake. Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba eneo sio la kwake. Lakini tumeshafanya naye biashara, akaibuka mtu kwamba eneo ni la kwake. Sasa kuna mgogoro pale, tumepewa notice ya siku 14 ambayo watavunja nyumba zetu tarehe 29 mwezi wa 3. Tunaiomba serikali popote ilipo, waziri wa ardhi usikilize kilio chetu. Tuna watoto wadogo ndani, tumejenga, tunaishi na familia zetu, hatuna pa kwenda mheshimiwa. Kwa hiyo waziri wa ardhi tunaomba uingilie kati, na Arusha hii ina migogoro sana ya ardhi. Kiongozi ananunua eneo anauza tena kwa mtu mwingine, kwa hiyo biashara zinafanyika mara mbili au mara tatu kwa eneo moja. Hata kilio hiki chetu kifikie mpaka ngazi ya juu ya Samia, kwamba tunateseka sisi wananchi wa hali ya chini, tunadunduliza kupata ka kiwanja, alafu umejenga, alafu leo unapewa notice ya siku 14, utaenda wapi? Tunaomba kilio hiki ifike kwa uongozi.
Jiji na mwenyekiti wa jiji ndiye aliyetuuzia. Basi hukumu ikatoka kwamba nataka tuhame. Tukapeleka wakaptena wao wakachukua yeye hukumu akapeleka baraza la kata kwamba kukaza hukumu. Baada ya mwaka mzima tumehudhuria baraza la wilaya, aka hakuna chochote kinachozungumziwa. Siku ya kukaa na kuhojiwa, tumehojiwa siku moja, siku hiyo hiyo tulipohojiwa, kesho yake wakasema Alhamisi ijayo mje. Baada ya wiki moja Wakatoa hukumu ya kwamba atakuwa tuondoke. Sasa jamani, hebu ni Watanzania wenzangu, mimi nina watoto wadogo, nitakaposema niondoke leo nyumba yangu ivunjiwe na mvua zinanyesha msimu huu, nitakuwa mgeni wa nani? Naomba Rais usikilize kitu unisaidie. Watanzania ninaomba mchukulie maanani hiki kitu tunachotendewa sio haki. Mimi ni Mtanzania hata kama nimetokea Dodoma, lakini ni Mtanzania halisi. Mimi sijavamia. Ninaomba msaada wenu wa hali na mali, mchukulie hiki kitu. Mimi sijauziwa kinyume na sheria kwa sababu wanachodai wale mwenyekiti na yule bibi ni mtu na shangazi yake, na wameshakaa vikao 11 kumdai pesa, na tukawapeleka kwenye baraza la wazee wa Kimasai, la mila ya Kimasai, wakakubaliana kwamba wanamdai pesa wala sio wanamdai eneo. Ina maana mpaka sasa wanapokaza hukumu ili nyumba zetu zivunjwe, sio ili kushinikiza pesa zao zifike.
Hawa ambao wanalalamika hapa ni watu ambao nimewauzia viwanja kwa bei halali na kwa makubaliano bila tatizo lolote. Kulikuwa kuna shamba la bibi ambalo liko kwenye mtaa wangu, liko kwenye mtaa wetu. Akaja na vijana wake akiwa kwenye taxi, wakaniita, wakaenda akanikabidhi shamba kwa ajili ya kumuuzia. Tukagawa shamba mara mbili. Kuna ile ambalo halikuwa haliuzi na hiyo eneo ambayo ameniambia niliuze. Kwa maana kwamba alikuwa amegawa kwa vijana ile shamba. Kwa hiyo baada ya kuligawa ile shamba mara mbili, hiyo sehemu ambayo ilikuwa haiuzi ipo mpaka na sasa na haijauzwa hata hatua moja. Lakini katika hii ambayo alikuwa ameniambia niuze, tulikuwa kwanza ploti ya kwanza ikauzwa na vijana wake kwa ajili ya kununulia barabara. Maana shamba ilikuwa haina barabara. Na baada ya hapo ilikuwa kila nikiuza ploti moja wanakuja wanachukua pesa vijana wake. Kila nikiuza ploti moja wanakuja kuchukua pesa vijana wake. Tukauza, tukafanya biashara hiyo hiyo sehemu ambayo ilikuwa inauzwa mpaka mwisho. Ilipofika mwisho, kwa bahati mbaya sana kwa kuna pesa kidogo ambayo nimelitumia mimi kwenda kufanya biashara, nikaenda kumfuata bibi nyumbani kwake. Familia nzima ikaitwa bibi. Nikawaambia nilikuwa kuna mtu ambaye amekuja kunitoa hapa nyumbani kunipeleka Iringa kwenye biashara. Kuna hela kidogo ya kwako ambayo nimetumia, lakini hiyo hela ambayo nimetumia mimi kama mimi nitakulipa. Japo hawa watu ambao nimewauzia hawadaiwi hata shilingi 100. Kwanza kesi ilipokwenda kwenye baraza la ardhi la kata, kwa sababu nikiwa na hawa watu wangu ambao niliwauzia, nilikwenda kwenye baraza la ardhi la kata, bibi akiwepo na watoto wake. Nikawaambia hawa watu hawajavamia ile eneo na hawajaiba. Mimi ndio nimewauzia. Na kama kuna mtu ambaye unapaswa kumshtaki, kama nikushtaki, nishtaki mimi, lakini usiwashtaki hawa watu, maana hawajaiba. Baada ya hapo tukatoka kwenye baraza kwamba nimeshatoa maelezo yangu mimi kama mimi muuzaji. Lakini kumbe hili baraza la kata ndio walioendesha shauri kwa siri bila kuwashirikisha hawa ambao nimewauzia, na baadaye wakatoa hukumu kwa siri bila kuwashirikisha hawa. Hawa wanakuja kusikia kwamba shauri liko mahakama baraza la ardhi wilaya kwa wakati wa kukasa hukumu. Kwa hiyo hawakupewa nafasi ya kutoa maelezo, kwa maana ya kwamba hukumu ilitoka kule kwenye baraza la ardhi la kata, ambayo ndio kwamba walienda kwamba kukasa hukumu. Ndio maana hawakupewa nafasi ya kujieleza.
Una mikataba ya watu wote uliowauzia?
Ndio maana nasema kwamba
Una nakala ya mikataba ya watu wote uliowauzia?
ipo.
Ipo.
Ndio.
Una nakala zake ofisini kwako?
Sina nafasi ofisini, maana sijafanya biashara ofisini.
Sababu sawa, najua wewe kama mwenyekiti pia ulihusika kwenye mauziano haya.
Sio mwenyekiti.
Sikiliza nikwambie, wewe ni Luka, nani aliwashuhudia?
Aliyefanya biashara ni Luka. Sawa.
Kwa sababu yeye ni ardhi ya kijiji, lazima mwenyekiti ahusike.
Ndio.
Kwa hiyo ulihusika kama muuzaji, lakini ulihusika kama mtu aliyeshuhudia, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini unakataa sasa?
Sikatai.
Ndio maana nakuuliza, una mikataba kama ofisi yako ya mwenyekiti, mikataba nakala?
Yaani kama ofisi ya mwenyekiti wa kijiji una nakala za mikataba za hawa uliowauzia.
Ndio maana nasema nakala zipo.
Sikiliza Luka, unapaswa tuambie una mikataba kama Luka mwakilishi wa muuzaji, lakini pia una mikataba kama Luka mwenyekiti wa mitendaji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Hiyo mikataba zote miwili unao, kama ya Luka, hawa wanao mikataba yao, unatakiwa na kama ya ofisi ya kijiji.
Ya kama Luka ninayo. Sina.
Kwa nini
Sikuchukua mikataba kama mwenyekiti.
ulikuwa
Kwenye taratibu za uuzaji wa viwanja si lazima mwenyekiti wa kijiji awepo.
Hawaachagi. Hawaachagi. Wanaachaga kwa muuzaji na kwa mnunuzi.
Sikiliza swali lake la msingi. Kwenye taratibu za uuzaji wa maeneo ya kijiji zipoje?
Yaani taratibu ziko hivi. Mtu akishanunua ardhi lazima aje athibitishwe kwenye serikali ya kijiji. Maana yake kwamba muuzaji atabaki na nakala ya mkataba na nakala nyingine inakwenda kwa mwanasheria aliyeandika mkataba.
Sawa, kwa kuwa wewe ni mwenyekiti na uliuza kama Luka, kwa nini hukusimamia taratibu za uuzaji wa viwanja zifanyike ipasavyo?
Nimesema mimi kama Luka niliuza kwa utaratibu unaotakiwa kwamba Alinipa kibali ya kuiuza, na ndio maana nimesema nimeuza na amechukua pesa, na pesa ameenda kununulia shamba Morogoro, ameenda kununulia matrekta na vijana wake ndio ameenda kununua, kwa maana kwamba alikuwa amekabidhi kwa vijana.
Maana unasema uliuza kama Luka.
Kilichotokea ni kwamba leo anawageuka hawa kwamba wamevamia, lakini si kweli.
Kwa uko tayari kuwatetea?
Niko tayari popote pale, niwaambia popote pale nitakapokwenda na nyinyi nitasema kwamba niliwauzia kihalali na wamechukua pesa, na uthibitisho upo kwamba wamechukua pesa. Na ukitaka kujithibitisha kwamba nimesema hiyo shamba imegawanywa mara mbili, kuna sehemu ambayo ilikuwa haiuzwi na haijauzwa hata hatua moja, na hata leo ipo, na ipo kwa ajili ya watoto wawili ambao walikuwa hawauzi eneo lao. Lakini haya maeneo mengine wamekuja sasa kumbandika bibi kuwa ndio mlalamikaji kwa sababu ya tu ya kutengeneza namna ya kufanya ya kuwasumbua hawa, lakini kiuhalisia ni kwamba walikubali na wamechukua pesa watoto wake.
Mwenyekiti wa mtaa ameshiriki kuuza eneo la mtu kwa watu zaidi ya 18 na watu wameendeleza kwa makazi. Hatimaye mwenye shamba amelalamika na kupelekea hao wananchi kutakiwa kuondoka ama kuvunjiwa makazi yao. Ni jambo gumu kidogo, lakini ndio hivyo utaratibu wa mtu kununua bila kuzingatia taratibu. Lakini pia ni matatizo ya baadhi ya wenye viti ambao wanaamua kujichukulia sheria mkononi na kuuza maeneo kinyume na utaratibu. Sasa ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa, tunajaribu kumtafuta ule mwenye shamba kuona mikabuli anaweza kaongea na hawa wananchi ili wasiweze kuvunjiwa, lakini pia kwenda kumbana mwenyekiti aweze kurudisha fedha hizo ambazo aliuza haya maeneo kwa ule mwenye shamba. Lakini pia kwa sababu kesi imeshaamuliwa kwenye baraza, tunajaribu kuongea na huyo dalali wa mahakama ambaye anatakiwa akabomoe nyumba kwa muda mfupi aweze kubuy time, tukiendelea kulishughulikia kwa haraka ili kuokoa nyumba za watu hao ambao wamedanganywa na mwenyekiti. Kwa hapa tunajaribu kutetea ni kwa sababu tu hawa watu wamedanganywa na mwenyekiti, lakini hatutetei uvamizi. Shauri wangu la kwanza, ndugu zangu, kabla kununua ardhi tujiridhishe huyu anayeuza ni mmiliki mwenyewe, ni mmiliki halisi. Tusidanganywe kwa kupitia kuwa tu ni mwenyekiti basi ukamwamini na ukaanza kununua ardhi. Hakikisha unanunua ardhi kwa muhusika, na ili uweze kumjua muhusika, nenda kwenye ofisi za halmashauri husika, ofisi za ardhi za halmashauri husika, ukajiridhishe kama huyo mtu ambaye ananunua anauza eneo ni mmiliki halisi. Hii itasaidia kupunguza migogoro isiyokuwa ya lazima.
Viongozi wa design hii hatutawacha hivi hivi, lazima tuonyeshe mfano ili tuishi kwenye jamii ambayo haina migogoro.
Tunaokota mia mia mafuta, tunateseka.
Najua kwamba vile hela wanazopata wanazouza vile viwanja vya watu na wanatumia kuhonga polisi.
Unaona, ndio.
Mimi nakuhakikishia kwamba wewe kauze viwanja kahonge, lakini hutatoka mpaka ulipe haki za watu.
Tunauza nyanya, tunazunguka, tunajenga na
Na kama kuna wananchi ambao wamedhulumiwa haki zao, si ndio? Kwa namna yoyote, aidha kwa kuuza mali zake na vitu vyake vyote alivyonavyo, lakini mali za hawa watu zipatikane, na yule mwenye eneo lazima arudishiwe.